Bana, karibu wana michezo, tuzungumze football. Niko na mchambuzi wa zamu wa siku ya leo Hamis Kabwe, tunakwenda kuzungumza kile ambacho kimeendelea mara baada ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate kutamatika kule jijini Arusha. Mambo ni mengi, muda ni mchache, yaliyotokea sisi tunayachapa kutoka hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hamis Kabwe, uko vizuri?
Umetaja mimi na kama Makumbusho.
Shatekwa kaka.
Unamuelewa lakini Salome ndugu yako.
Washakuteka.
Ah, tuheshimiane. Usitaje mimi nakaa sehemu.
Tumekutana hapa, kwani ndio kwako?
Ah, sasa watu wanajua kumbe kama anakaa Makumbusho na Kule wanakuja wananivizia wananiona.
Kwani ni kwako?
Jana kuna mtu kaninunulia juisi. Kumbe unakaa huku. Kaninunulia juisi hapo ya embe. Muulize yule dogo pale. Nakuonaga tu YouTube haya. Acha hizo.
Sawa, kabla tuanze bwana kulisongesha, tuzungumzie kwa ufupi tathmini ya mchezo, namna ambavyo umekuwa, kabla tujaanza kuyagusa matukio nyeti ambayo yamekonga pia nyoyo za mashabiki.
Mchezo kwa kifupi ulikuwa ni mzuri kwa upande mmoja. Ulikuwa ni mzuri kwa upande wa Simba Sports Club kwa sababu waliutawala kwenye maeneo yote ya uwanja. Lakini pili ni mchezo ambao umetoa idadi ya magoli mengi. Mechi ya pili mfululizo Simba wanapata magoli matatu dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Fountain Gate, magoli 6. Pengine mimi nafikiri mechi ya leo haikupaswa kuishia kwenye magoli matatu. Ilipaswa kuishia kwenye magoli 6, 7 mpaka 5. Sio vizuri.
Nini kimekwamisha Simba?
Ufanisi. Nafikiri Simba kama ungekuwa na ufanisi zaidi, hasa wale wachezaji wao wa kwenye eneo la ushambuliaji, Suleiman Mwalimu, Libasse Gueye, Anicet Oura, hata baadaye walipoingia kina Elie Mpanzu Kibisawala, ushaona. Yaani wangeamua kuwa clinical, wangeamua kuwa na ufanisi kwenye eneo la ushambuliaji, pengine leo tungekuwa tunazungumza kwamba Simba wanaondoka na ushindi wa magoli 5, magoli 6, kwa sababu leo Fountain Gate wamecheza vibaya. Fountain Gate hawakucheza vizuri kiukweli. Walichagua game plan ya kuzuia zaidi na kushambulia kwa kutumia counter attack. Lakini wakawa wanashambulia zaidi pia kupitia transitions. Bado pia ilikuwa ni ngumu kuona hicho ambacho walichokiplan, kwa sababu kwa kifupi sikuona hiyo game plan nzuri ambayo kiukweli Fountain Gate waliiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Simba. Ilikuwa ni mechi rahisi ambayo Simba kiukweli leo hii kwa namna ambavyo walivyokuwa na ubora hasa wachezaji wao, mchezaji mmoja mmoja, timu sasa hivi ilivyoanza kuimarika. Ukiangalia Simba sasa hivi imeanza kuimarika, wanacheza kwa speed, wanacheza kwa swags, wanashambulia vizuri sana kwenye eneo lile la mpinzani. Umeona kinachokosekana tu ni ufanisi kwenye kutia magoli kwenye kamba, lakini vitu vyote kabisa unaviona vimekaa mahala pake. Leo ukiangalia namna ambavyo Simba walivyotengeneza setup kwenye eneo la kiungo chini alikuwa nandi Neo Maema, lakini pembeni yake yupo Alassane Kante, lakini kama haitoshi juu yake yuko Mwamba Lusaka Chama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakitawala kile kiungo cha timu pinzani. Na kweli walikitawala, walikuwa wanapata muda, nafasi na kufanya mambo kirahisi kabisa kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Fountain Gate ambayo licha ya kwamba walikuwa wengi, lakini walikuwa wanaacha nafasi ambazo Simba Sports Club kirahisi walikuwa wanatengeneza nafasi. Kilichokuwa kinakosekana zaidi ni ufanisi. Baadaye wanakuja kupata goli, hata aina ya goli ambalo walipata Simba Sports Club, unaona Chama anapiga, kwanza Chama alipunguza mpaka anapiga, anapiga tena bila kufanyiwa block yoyote. Kwa end of the day ilikuwa ni easy sana kwa Simba leo hii kushinda ule mchezo. Fountain Gate hawakuonyesha ushindani wowote. Huo ndio uhalisia.
Unadhani hili tatizo ama tutumie kauli gani? Ni tatizo ama ni kitu gani? Wewe utatafuta namna ya kuizungumza kwa maana ya kwamba Simba wanakuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwenye eneo la mwisho kunakuwa na utulivu mdogo sana, hususan matokeo haya yanatokea kwenye kipindi cha kwanza. Then baadaye jinsi ambavyo muda unazidi kwenda ndio unaona wanakuja kujaribu kupata angalau magoli kadha wa kadha, kama ambavyo pia umezungumza, huenda kama wangekuwa clinical enough wangepata hata magoli kuanzia 8. Unadhani hili tatizo linatokana na kitu gani? Ni uchoyo ule binafsi ama kuna namna fulani hivi wanakuwa na papara na pupa ya kuhitaji matokeo kwa haraka?
Papara na pupa, nafikiri. Papara na pupa, hiyo umepiga vizuri. Papara na pupa, yaani unapofika kwenye lile box la timu pinzani wanatoka vizuri, build up wanafanya vizuri sana. Zile triangle wanazozitengeneza, wanacheza triangle vizuri sana. The way ambavyo wanavyokata mstari wa timu pinzani, wanakata vizuri mno. Lakini wanapofika kwenye final third sasa, yani kwa kila mchezaji kwenye eneo lile la ushambuliaji la Simba, unaona anapapara. Peke Yake Mwamba Lusaka Chama peke yake
Always anakuwa hivyo.
Always yuko hivyo. 100% ya akili yake huwa inafanya kazi na ana utulivu wa hali ya juu peke yake. Ila ukimwangalia Libasse Gueye, ukimwangalia Anicet Oura, ukimwangalia sijui Suleiman Mwalimu, wote wale wanaocheza kwenye eneo lile la ushambuliaji papara.
Na leo
Lakini kama wangekuwa wanaacha papara, akili imetulia zaidi, na kuhakikishia Simba wangeondoka na magoli mengi zaidi. Fikiria mechi kama ya leo ni mechi ambayo unategemea mshambuliaji kama Suleiman Mwalimu anaweza akatengeneza goals nyingi. Sio vizuri. Lakini fikiria Suleiman Mwalimu anaondoka bila kufunga goli lolote wakati Simba wamefunga magoli matatu. Yes. Nimekuwa nikisisitiza ya kwamba viungo washambuliaji wa Simba wanapaswa kuhusika kwenye magoli. Na alichokifanya Libasse Gueye leo hii ndio kinapaswa kuwa mwendelezo. Alichokifanya Anicet Oura kwenye mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji kinapaswa kuwa mwendelezo. Yaani hawa viungo washambuliaji wanapaswa kuhusika kwenye eneo lile la ushambuliaji kwenye kufunga magoli. Wanapaswa kuhusika kwenye utulivu wa timu kwenye eneo la ushambuliaji. Wanapaswa kuacha papara. Wanapaswa kumsaidia Suleiman Mwalimu ili kuweza kufunga hayo magoli. Yaani kuna muda akose yeye, watu wamlaumu yeye kwa sababu wamekosa magoli, lakini sio wao kutokumtengenezea nafasi ama kuwa wachoyo na kutaka kufunga wao tu ili mradi. Hapana, mnapata nafasi ya kufunga fungeni, lakini kwenye sehemu ya kutengeneza mtengenezeeni. Sio vizuri. Lakini pia Suleiman Mwalimu hataki tengenezewa. Suleiman Mwalimu still bado amekuwa na papara, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri anapaswa hicho kitu akiondoe, aache kufikiria kuhusiana na kuongelewa Suleiman Mwalimu, aache kufikiria kuhusiana na chochote, azibe masikio, azibe masikio, afanye kama bwana hakuna chochote kinachoendelea, aweke tu kambani kama mechi iliyopita ya Nandia Dodoma Jiji, piga chuma mbili. Ile ni statement ambayo itafanya watu wengi kukaa kimya na kukuzungumzia wewe in any negative. Sio vizuri. Yani hawawezi kuzungumzia kwa chochote kibaya, chochote kile hawawezi kuzungumzia, sababu tayari kuna sehemu ambapo unafanya kazi yako kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa kwangu mimi nafikiri wanapaswa kuacha hiyo papara, wanapaswa kuacha hiyo pupa kwenye eneo la ushambuliaji Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza magoli mengi zaidi. Leo wanafunga magoli matatu, wamefikisha magoli 29 kwenye mechi 18. Ina maana kama wakiendelea na mwendelezo huu wa kufunga magoli mengi zaidi, itawatengenezea nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza gap la magoli kati yao wao na Young Africans ambao ndio wanaongoza ligi.
Kabwe bado tuna changamoto ya waamuzi
Haswa wa pembeni. Haswa wa pembeni. Waamuzi wa pembeni wana changamoto sana. Line 1 ambaye leo alishika kibendera alikuwa na makosa mengi sana. Sana sana. Kuna baadhi ya offside aliwanyonga Fountain Gate, kuna baadhi ya offsides aliwanyonga Simba Sports Club. Simba vizuri. Mwamuzi wa pembeni line 1 hakuwa na maamuzi mazuri. Waamuzi wa pembeni kwenye upande wa offside wanakosea, wana matatizo na wanapaswa kujirekebisha. Yeah.
moja kwa moja.
Bila shaka yoyote, huo ndio uhalisia. Yaani wanapaswa kujirekebisha 100%.
Kabwe, kuna kipindi fulani hivi miaka mitatu nyuma tulizungumza tukawa tunaona kweli kwamba Young Africans hakuna wa kuizuia. Itoshe kusema kwamba hivi sasa pia Simba wamefikia hiyo hatua kwamba wamejipata moja kwa moja, au kuna namna ambavyo unacheza unasema bado kuna kitu fulani inabidi Simba wakiongeze ili wawe bora zaidi, kusema kwamba wanakuja sasa kulitawala soka kama ambavyo walifanya kwenye miaka kadhaa nyuma iliyopita.
Kama umeangalia mechi hizi mbili hizi, Simba kuna kitu kimebadilika. Wanacheza kwa spidi, wanacheza kwa swags, ila wanakosa ufanisi kwenye lango la mpinzani. Yaani wangefunga magoli mengi zaidi wanavyotaka kwa sababu wamebadilisha style ya kucheza. Ujue Simba walikuwa wanatoka nyuma slow kwenye ile build up phase ya kwanza. Kwenye phase ya pili pia walikuwa wapo slow. Kwenye phase ya tatu pia walikuwa wapo slow. Lakini hivi sasa kuanzia phase ya pili kwenye eneo la kiungo, kama umewafuatilia vizuri Simba, kwenda mpaka kwenye phase ya tatu, Simba Sports Club wameonekana kuwa na spidi zaidi, wameongeza spidi. Lakini pili, hata mafullback wa Simba kuanzia Nickson Kibabage, mwangalie Shomari Kapombe, leo nimemuona bwana mdogo Duchu na yeye, wanajitahidi sana kuingia ndani, kufanya mikimbio ya ndani, wanajitahidi sana kupiga crosses ambazo kiuhalisia kama kuna ufanisi Kwa asilimia angalau 90. Sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Simba itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwafunga kwa sababu ya kitu hichi kimoja. Simba Sports Club wamebadilika kiuchezaji. Angalia wakipoteza mpira kwa haraka wamekuwa wakireact kwenda kufanya nini? Kwenda kukaba. Sijui umeelewa vizuri. Wamekuwa na ile haraka ya kwenda kukaba haraka, wanarudisha mpira, wanasema ball recovery. Wanarudisha mpira kwa haraka, then wanaanza kukushambulia. Hata wachezaji baadhi ambao walikuwa na jogging, kuna muda mtu kama Chama, kuna muda tu muelewi hivi, lakini hivi sasa kama unamwangalia Chama unaona kabisa kuna improvement. Hata ule ufanisi kwenye kukimbia na matukio unaona anafanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kiuchezaji Simba wamebadilika kiasi ambacho watazipa timu nyingi hapa katikati hizi zenye level ya kati ugumu kiukweli. Lakini eneo moja tu ambalo mimi nafikiri Simba wanapaswa kuliboresha kwa hali na mali, eneo la ushambuliaji.
Kwa maana yule ambaye ameenda under 20 ndio changamoto nini?
Waache papara. Yule sasa yule ana ubora wake.
Unadhani angekuwepo kwa namna ambayo Simba anatengeneza nafasi ingekuwaje?
Yes.
Tungezungumzia tunamhesabia kwa top scorer.
Ya kabisa. Serious. Mimi nakwambia kweli. Jonathan Sowah kama anakuwepo kwa nafasi ambazo anazitengeneza Simba Sports Club. Kwa nafasi anazozitengeneza Simba. Sasa hivi tunazungumza mengine. Ana mapungufu yake ya kinidhamu, ana changamoto zake, lakini when it comes kwenye kuscore magoli, kuconvert nafasi kuwa magoli, Jonathan Sowah ni the best. Simula vizuri eh? Kwa kwangu mimi nafikiri kwa aina ya nafasi zinazotengenezwa Simba, wanampata mshambuliaji ambaye ana ufanisi angalau 90%. Kaka, kuna eneo Simba wangekuwa ni untouchable. Yaani wangekuwa wanagawa dozi nene nene tu. 4 5 4 5 6. Tena kutana na hizi timu zenye level ya kati ambazo kiuhalisia ukiangalia zinacheza kawaida mno. Kwa mfano kama Fountain Gate leo wamecheza kawaida mno kiasi ambacho Simba Sports Club walikuwa tu wanahitaji kutengeneza nafasi na kufunga, kutengeneza nafasi na kufunga. Anakuwepo mnyama Jonathan Sowah. Alafu kwenye ubora wake, trust me. Sasa hivi tunazungumzia goals 12, 13 ndio top scorer. Lakini fikiria Suleiman Mwalimu, zinatengenezwa nafasi mechi rahisi kama hizi afungi, kaishia kwenye goals 6. Ndio maana huwezi kushangaa kumuona. Hatupaswi kumpa pressure. Hatupaswi kabisa kumpa pressure. Yaani kwa maana ya kwamba hajaingia tu Simba tayari tushaanza kumpambanisha na Libasse Gueye. Shida ya Chobwedo bado hajacheza timu kubwa.
Tuzungumzie kaka ubora wa Chobwedo namna ambavyo amecheza.
Umeona? Ana potential ila hajacheza timu. Fikiri unajua Libasse Gueye kacheza mpaka timu ya taifa ya Senegal. Utofauti ndio unakuja hapo.
Tuzungumzie current performance ya sasa, tuache historia zao.
Current performance hapana.
Chobwedo yuko juu kushinda Libasse.
Sasa ukija kwenye numbers bado nandi Libasse
Achana na namba, nazungumzia ubora kwa unavyomtizama.
ubora.
Mnasemaga wachambuzi kwamba ubora wa mchezaji ni first touch na namna ambavyo anakupa game time.
No. Sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu huwezi kuhesabiwa wewe first touch, huwezi kuhesabiwa skills, huwezi kuhesabiwa maamuzi, unahesabiwa numbers, kitu ambacho Libasse Gueye ana magoli 3 leo kafunga goli la 3, ana assist 1.
Maamuzi ya Libasse na Chobwedo
Ila Chobwedo ana assist 1 na goli 1.
msimu mzima au
Si bado msimu haujaisha. Sasa ukisema umlinganishe Chobwedo na Libasse Gueye utakuwa unamkosea heshima Libasse Gueye.
kaka unanikwepa. Kaka unanikwepa.
Sasa anajaribu kukwambia ukweli ili nimekujibu.
Hujanijibu vizuri kaka.
Wewe unataka nikujibu unavyotaka wewe, kitu ambacho
Nimekuulizaje? Current no Kabwe. Tunahitaji kuzungumzia current performance ya Libasse Gueye.
Current performance Libasse Gueye ni bora kuliko Chobwedo, na ndio maana ana magoli 3 na assist 1.
Kwa maana ya kwamba kama Simba wanataka kumsajili ni kama vile wanafanya kazi bure kwa sababu haihitajiki sasa.
Hapana. Libasse Gueye ni mgeni, analipiwa vibali milioni 8. Umeelewa vizuri? Lakini Ramadhan Salum Chobwedo ni mzawa. Unampata hapa hapa, maisha yake ni hapa hapa, hana gharama, hana nini. Unamnunua Ramadhan Salum Chobwedo kama potential. Kama potential. Anaweza akaja akafanikiwa.